Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema imejipanga kutoa elimu ya kodi, kusikiliza changamoto na kujibu maswali katika maeneo yote ambayo mwenge utalala. Ameyasema hayo afisa mkuu wa usimamizi wa kodi kutoka makao makuu Hamady Mteri katika uzinduzi wa mbio za mwenge uliofanyika hii leo katika viwanja vya Ushirika vilivyopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Mteri amesema uhusiano wa mwenge una uhusiano mkubwa na kodi, kwani ukimbizaji wa mbio za mwenge unaenda sambamba na uwekaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambapo utekelezaji wake utahitajika fedha, ambapo kodi ndiyo chanzo kikuu cha pato la taifa. Awali, katibu wa waendesha bodaboda mkoani hapo Rashid Omary ameishukuru TRA kwa kushiriki katika mbio za mwenge na kuwaomba wananchi kufika katika banda la TRA kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kodi. Naye Modista Simali amesema kodi ni maendeleo, hivyo amewataka wananchi wanaofanya biashara kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa.
Mimi jina langu naitwa Bwana Hamady Mteri, ni afisa mkuu wa usimamizi wa kodi kutoka TRA makao makuu Dar es Salaam. Tumekuja mkoani Kilimanjaro na humu tunashirikiana na maofisa wenzetu wa mamlaka ya mapato wa mkoa huu, ambako tuna banda letu katika viwanja hivi vya Ushirika katika chuo hiki kikuu cha Ushirika hapa mjini Moshi, ambako ndipo leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 inafanyika shughuli hizi rasmi za uzinduzi wa mbio za Mwenge kwa mwaka huu wa 2024. Tumeamua TRA makusudi kabisa kushiriki katika zoezi hili ili tutumie fursa hii kukutana na wananchi na walipa kodi wetu kwa ujumla, ili tutumie fursa hii kutoa elimu ya kodi kwa wananchi wote ambao watabahatika, watapenda ama watawiwa kutembelea banda letu hili hapa. Na nitumie basi fursa hii niwaombe wananchi, wakati shughuli inaendelea, nao waendelee kutembelea banda la TRA ambalo litaendelea kuzunguka na mwenge huu katika kila halmashauri. Katika halmashauri zote ambazo mwenge utalala, basi TRA itakuwa na banda ambalo litaendelea kutumika kutoa elimu kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla. Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu, ujumbe wa mwenge wa mwaka huu ni kutunza mazingira, kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kujenga taifa endelevu. Lakini vile vile mwenge kama ulivyo kila mwaka, kila unakopita unazindua miradi mingi ya maendeleo. Sasa miradi hii ya maendeleo ina uhusiano gani na kodi? Ndio jambo kubwa ambalo Watanzania watakiwa wafahamu kwamba miradi ya maendeleo inahitaji kutimizwa kwa kutumia fedha, na fedha hizi zinatokana na makusanyo ya kodi. Ndio maana tukasema kwamba tusiache upande mmoja mwenge ukawa na ujumbe wa kuzindua miradi tu, bali uende na upande wa pili wa kuhamasisha wananchi na walipa kodi wetu walipe kodi tuweze kugharamia hii miradi.
Kwa jina naitwa Rashid Omary, ni katibu wa chama cha wamiliki na waendesha bodaboda mkoa wa Kilimanjaro. Siku ya leo ni uzinduzi wa Mwenge kitaifa ambao unazinduliwa mkoa wa Kilimanjaro, hususan Moshi Manispaa. Kwa kweli tunashukuru kuna huduma mbalimbali, lakini tunafurahi sana watu wa mapato TRA leo wana banda lao hapa. Hii yote ni kutoa elimu. Ni kweli wananchi wanaogopa lile jengo, lakini sasa kwa hii viongozi wa TRA mkoa wa Kilimanjaro kwa kuliona hili niwapongeze kwanza, kwa sababu moja, wameona kwamba ile ofisi watu wengi wakienda pale wanafikiri wanapewa kodi kubwa, lakini hapa elimu inayotolewa kwa kweli ni elimu nzuri. Wewe mlipa kodi utajua utalipaje. Mimi nitoe rai kwa Watanzania hususan mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu wenzetu TRA, uongozi mzima wa TRA Moshi Kilimanjaro wamekubali kuwafikia wananchi. Lengo ni kutoa elimu kwanza kabla ya kodi. Basi mimi niombe Watanzania wenzangu tufike katika maeneo haya ili tupate elimu ni jinsi gani utakadiriwa kodi na ukalipe. Tunafahamu kwamba miradi Mwenge unazindua miradi mingi sana leo, na paka Mwenge umalizike umezindua miradi mingi. Hii miradi inahitaji fedha. Kwa hiyo kodi yako wewe mwananchi ndio maendeleo yako wewe. Kwa hiyo fika katika eneo hili wewe mfanyabiashara, hata kama hujaanza biashara unapewa jinsi ya kutatua biashara yako. Kwa hiyo mila yangu katika nafasi ya Mwenge ni wa kwanza, kama nilivyosema, niwapongeze TRA mkoa wa Kilimanjaro kuona kuna umuhimu wa kuweka banda hapa na watu wengi kuwafikia. Lakini pia Watanzania ni waombe wafike kwenye banda hili. Banda hili kuna watu wamebobea, watakupa elimu na ukiona shida watakuhamishia makao makuu ambayo ni hapa Kilimanjaro. Tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa jina naitwa Modestus Malia, ni mkazi wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini. Nimekuja kwenye tukio la Mwenge, Mwenge upo nyumbani, na moja kwa moja nimetembelea kwenye banda la TRA kuja kujifunza na kuangalia mambo yanayoendelea huko, na nimegundua mengi. Kulipa kodi ni wajibu wetu. Kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wananchi wote tunaofanya biashara mbalimbali kulipa kodi. Tunaposikia madaraja yanajengwa, barabara zinajengwa, zahanati zinajengwa, mashule yanajengwa, ni kwa ajili ya kodi zetu. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi walipe kodi. Kodi ni maendeleo. Vile vile kitu kikubwa kingine nilichogundua, wananchi wanahitajiwa kupatiwa elimu namna ya kulipa kodi. Wengi wanakwepa wakiwa na hofu kuwa ni changamoto, lakini ni wajibu wa TRA kuwapatia wananchi elimu. Wangu waliofika kwenye tukio hili la uzinduzi wa Mwenge, ninawaomba wafike kwenye banda la TRA ili waje kupata elimu ya jinsi ya kuweza kulipa kodi.
Imeandaliwa na Dennis Mtima, naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.